Somalia inatazamiwa kuanza lugha ya Kiswahili katika mtaala wa shule za kitaifa, Rais Hassan Sheikh Mahmud alitangaza jana wakati wa ufunguzi wa mkutano wa kilele wa Jumuiya ya Ushirikiano wa Kiuchumi wa Afrika Mashariki EACCON mjini Mogadishu. Katika mkutano huo umehudhuriwa na mamia ya wajumbe, Rais wa Somalia alitoa wito wa kuendelezwa kwa lugha ya Kiswahili.
Waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa shacabweynaha Soomaaliyeed ee waqooyi maamulka cusub ee Waqooyi Bari
Vyuo vikuu vya nchi, hasa Chuo Kikuu cha Kitaifa cha Somalia, vinapaswa kuzingatia zaidi kukuza lugha ya Kiswahili ambayo ni lugha ya Afrika Mashariki.
oo ku guuleystay inay dhisaan dowlad goboleed ku timiday rabitaan shacab, dib u heshiisiintooda iyo isu Waxaanan ugu baaqayaa maamulkaasi curdanka ah inuu ahmiyad siiyo sugidda amniga, xoojinta dib u heshiisiinta maamulada deriska la ah iyo
Kukubali Kiswahili ni muhimu kwa ushirikiano wetu katika kanda.
Waziri wa Elimu Farah Sheikh Abdulkadir pia alisema serikali inashirikiana na taasisi za kikanda kuandaa mfumo wa kukitambulisha Kiswahili nchi nzima. Somalia ilijiunga rasmi na Jumuiya ya Afrika Mashariki EAC mwaka 2024 na kuwa nchi mshirika wa nne wa umoja huo pamoja na Kenya, Tanzania, Uganda, Rwanda, Burundi, Sudani Kusini na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
fidinta adeegyada bulshada deegaanka baahida weyn ay u qabtay muddada dheer. Deegaanada deriska la ah, dowladda federaalka Soomaaliya waxay geed dheer iyo geed gaaban u fuuli doontaa wax kasta oo fududaynaya wada shaqaynta iyo wada noolaanshaha deegaanadaas.
Tujitahidi kuimarisha usomaji na utumiaji wa lugha ya Kiswahili nchini Somalia. Tunataka kuona Kiswahili kinakuwa lugha ya mawasiliano, biashara na kujifunza, hata kuchukua nafasi ya Kiingereza wakati wa mkutano wetu ujao.
Maelfu ya Wasomali wanazungumza Kiswahili, lugha ambayo Wasomali wamekuwa wakijifunza sana katika miongo ya hivi karibuni. Nikiripoti habari kimataifa, Matuda Baltazari, MSJ TV.